So guys, welcome and welcome back again tena. Tunashukuru sana, at least mambo imekuwa venye imekuwa. Right now as you see, you can see, niko hapa hivi, niko ocha, niko ushago. Si ushago, niko nyumbani, I'm at home. So nilikuwa nimekaa pale Nairobi, nikaona things are not working, nikasema acha tu niende at least ushago. Hata as you can see mi mwenyewe bwana wenyewe yenye nimevaa leo, lakini ni sawa tu. Hii story nimejaribu kufikiria nikakumbuka, I just have to continue working on these things, na nilikuwa nimepigia pale hivi BrightonPL na akaniambia they are on their way coming, at least wakuja waniambie mahali penye wamefikia, kwa sababu this lady hapatikani kabisa, hapatikani. Na as you can remember kuna hiyo pesa yenye huu dem alikuwa amepotea nayo, so I'm really asking myself hiyo pesa nitaipata ama pengine hiyo pesa imepotea hivyo, so sijui, sielewi because there are some of the things hata mkiangalia hapa nyuma, I was thinking of at least hii miti, unajua miti ni ya wazazi. Nilikuwa nataka hapa kuna project fulani yenye nilikuwa nataka kuiweka hapa ianze, but I'm not even able to go on kwa sababu right now I'm totally confused. I'm even not in a position ya kusema naweza fanya anything because hata ukiangalia simu nilikuja nayo kwanza kutoka Nairobi, this is the phone, this is the kind of phone that I'm using. Nilikuwa nadhania ndapata venye nitatumanishiwa hiyo simu at least ikuje, because nilikuwa na some of the proposals zenye nilikuwa nimepatiwa na different people. Hizo ni nilikuwa nimepatiwa na engineers, some of the engineers, na nilikuwa naona hizo vitu tunaweza zi put into consideration, of which sijui kama zitaanza ama zitaanza, but as per now nilikuwa kwanza niko tu kwa hii guys, nataka tu at least mni advice about hii story na Becca. What should I do? Like mimi I'm even trying to push ile ya polepole by kubembeleza kubembeleza, but sijui this lady atanirudishia mali yangu ama haitarudi, because unajua kitu yenye inauma, not even the thing that I'm having at the moment, but uko pale we uko kazi, you think maybe ukirudi home utakuja upate vitu zako ziko into place, lakini unafika home unapata you have nothing, like unajua uko na vitu but sasa hatujui. Mi hata as per now nimekuwa naulizwa mpaka home, ile project yako yenye ulikuwa unasema inaendeleaje, biashara zinaendeleaje, but sina majibu guys, sina majibu kabisa. So maybe mnaweza tu nisaidia juu I'm even like hata sina maneno, I even lack words, but ni sawa tu. Keep on commenting at least mna okay, ile spirit mnanipatia mnanisaidia at least najua there are people huku nje wenye wanafikiria in that direction ya kusaidia mtu, but pia wale wenye pia tena mnaongea mkisema nimwachie, it's okay, hatujui pengine wewe ndio next, pia wewe tutakuambia muachie. And thank you, thank you, thank you guys wenye wanazidi kushare hii story, wenye wanazidi kuniambia kama umeona pia Becca mahali, keep on sharing the information. Niambie tu hapo hivi mahali penye umemuona, ni sawa, hakuna venye tutaenda ati tumuarrest because as at now hata hiyo story sitaki ifike ile point ya kuenda mpaka kotini, of which hizo vitu alikuwa ameweka jina yake, so sina hata ile a way that naweza enda na ni claim. Okay, the only thing that I have ni I was sending the money and there is a proof that nilikuwa natuma pesa. So ni sawa tu guys, keep on supporting, keep on sharing this information na Mambo itakuwa sawa and thank you guys. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kufuatilia hiyo story na najua soon tutapata answers. I told you guys sisi ni winners. Thank you, thank you guys. Bye bye.